Hawa ni Wydad Club Athletics, klabu ambayo historia yake ilianza mnamo mwaka 1937 mwezi Mei tarehe 5, hivi sasa ikiwa ni timu yenye umri wa miaka 85, na hii ni mwaka mmoja tu baada ya kuanzishwa kwa klabu ya soka ya Simba. Kwa nini nimewataja Simba? Hapa ni katika dimba la Benjamin Mkapa na mahususi kabisa Wydad Club Athletics wametua hapa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika unaowakutanisha miamba miwili ya soka kutoka katika bara la Afrika. Imewalazimu Wydad Club Athletics kutoka kaskazini ya Afrika katika jiji la Casablanca kule Morocco kufunga safari mpaka kufika mashariki mwa bara la Afrika mahususi kwa ajili ya mchezo huu wa hatua ya robo fainali. Lakini nikukumbushe tu Wydad Club Athletics wao ni wawakilishi wa Morocco sambamba na Raja Club Athletics, timu ambayo nayo pia imewahi kukutana na Simba katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa na barani Afrika. Katika mchezo huo Simba alikubali kipigo cha mabao 3-0 na hivi sasa watakuwa wana muda mwingine wa kujiuliza dhidi ya Wydad Club Athletics katika mchezo ambao utafanyika siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2023. Lakini Wydad Club Athletics wao katika kundi ambalo walikuwepo waliongoza katika kundi hilo wakiwa pamoja na klabu za JS Kabylie, lakini vile vile Atletico Petroleos de Luanda pamoja na AS Vita Club ya kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kundi hilo Wydad aliongoza na nafasi ya pili wakashika JS Kabylie ambao nao wamefanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nikukumbushe tu mechi ambazo walizicheza Wydad Club katika kundi hilo. Wydad walicheza dhidi ya JS Kabylie tarehe 2 Aprili. Huu ulikuwa ni mchezo wao wa mwisho wa kukamilisha mechi za makundi, ambapo akiwa katika uwanja wa nyumbani walipata ushindi wa mabao 3-0. Buli Junior Sambu akiingia kambani mara mbili pamoja na Zurana Mutaraj akiingia kambani mara moja na kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0. Na kama unavyoona Wydad wako hapo wakiwa wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya kuanza mazoezi, wachezaji mbalimbali wakiwemo Zoran Mutaraj niliyekutaja, Junior Buli Sambu, lakini vile vile Yahya Jabrane kapteni yuko hapo pia, Yahya Atiat Ala mlinzi wa kushoto wa Wydad Club Athletics. Lakini mbali na mchezo huo Wydad, mchezo kabla yake waliocheza dhidi ya AS Vita Club Association Sportive du Vita Club, mchezo uliofanyika kule Congo ya Brazzaville Hill mara baada ya uwanja wa Stade de Martyrs uliopo kule Kinshasa, uwanja unaotumiwa na AS Vita kufungiwa, ikawa lazimu kwenda kutumia uwanja uliopo Kongo, ambako huko ndiko ambapo Wydad Club Athletics waliweza kuwafuata na kutosha na nguvu ya pasi na kufungana. Lakini kabla ya hapo Wydad walikuwa na mchezo dhidi ya Petro de Luanda Atletico, mchezo uliofanyika katika jiji la Luanda pale nchini Angola, ambao Wydad waliweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Kumbuka hii ni ilikuwa katika ardhi ya ugenini. Arsene Zola akiweza kutupia bao la kwanza na Buli Junior Sambu ambaye kimsingi yeye ndiye mfungaji bora wa Wydad Club Athletics katika michuano hii mpaka hivi sasa kwa msimu huu, yeye aliweza pia kutupia kamba nyingine ya pili katika mchezo huo. Lakini vile vile Wydad Club Athletics waliweza kucheza michezo yao ya mzunguko wa kwanza dhidi ya AS Vita wakipata ushindi wa bao 1-0 wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Moja kati ya mechi ambazo nazikumbuka sana kwani Guy Mfingi Magema Alijifunga katika mchezo ambao ulionekana kuwa ni mgumu kweli kweli kwa Wydad na pengine ungeweza kuwapalia kama mambo yangekuwa ndivyo sivyo. Lakini huu ulikuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwao nyumbani, kwani mchezo wao wa kwanza wa nyumbani katika michuano ya msimu huu waliocheza dhidi ya Atletico Petroles de Luanda na kupata ushindi wa bao 1-0. Katika mchezo ambao ulishuhudia bao pekee la mchezo huo lilifungwa na Yaya Jabrane kwa njia ya mkwaju wa penalti, ambaye ndiye nahodha mkuu wa kikosi hiki. Lakini vile vile hawa Wydad ambao unaendelea kuwashuhudia hapo wakiendelea na maandalizi kwa mchezo wao, kumbuke kwamba waliweza kucheza mchezo wao wa kwanza kabisa wa michuano hii tarehe 17 Februari katika upande wa hatua ya makundi dhidi ya JS Kabylie, ambapo walikubali kipigo cha bao 1-0 wakiwa katika ardhi ya ugenini. Lakini jambo la kufurahisha kwa upande wa mchezo huu ni kwamba utakumbuka kwamba wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya kimataifa, Dar es Salaam Young Africans, wao wapo kule nchini Nigeria wakikipiga na Rivers United. Hii ni katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini sasa hawa Rivers wanaokutana na Yanga waliwahi kukutana na Wydad Club Athletics ambao wanaenda kucheza na Simba. Mchezo huu ulikuwa ni tarehe 16 Oktoba 2022 ambapo Wydad waliwachapa Rivers United mabao 6-0. Unaweza ukaona hapo Rivers wakiwa ugenini walikubali kipigo cha mabao 6-0 kutoka kwa Wydad Club Athletics. Lakini hii ilikuwa ni mara baada ya mchezo wa kwanza ambao ulifanyika Nigeria katika mji wa Uyo, mji ambao Yanga wanaenda kucheza huko. Rivers alipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Wydad Club Athletics, hawa ambao unawashuhudia hapo wakiendelea na maandalizi yao. Waliweza kubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Rivers wakiwa Uyo, lakini meza ilivyopinduka Wydad wakaenda kumchabanga mtu mabao 6-0. Lakini ni kujuze tu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba nao wametoka katika kundi gumu lililokuwa na timu za Raja Club Athletics, Horoya Athletics Club pamoja na Vipers. Horoya kutoka Guinea, Vipers ya kutoka Uganda pamoja na Raja Club Athletics ambao wao wanatokea nchini Morocco kama ilivyo kwa Wydad Club Athletics. Kwa ufupi tu ni kujuze historia ya Wydad Club Athletics. Hii ni timu ambayo ina makazi yake kule katika jiji la Casablanca, mji ambao unajulikana pia kwa jina la Kiarabu kama Dar Albaida. Mji ambao unapatikana kule nchini Morocco. Mji huu ni mji ambao unapatikana magharibi mwa Morocco na una jumla ya wakazi milioni 3.7, mji unaopatikana kule magharibi mwa Morocco, na huu ndio mji mkubwa zaidi ndani ya nchi ya Morocco. Hapo ndipo ambapo wanapatikana Wydad ambao kwa upande wa nickname yao ama jina lao jingine tunaweza tukaita The Red Castle, yani ngome nyekundu, na wanatumia uwanja wa Mohamed wa tano ambao unabeba jumla ya mashabiki 45,000, timu iliyo chini ya Rais Saida Nasiri. Lakini kwa hivi sasa kocha wao ni Juan Carlos Garrido, wakiwa wanashiriki ligi ya Morocco ile maarufu kama Botola Pro. Msimu uliopita Wydad walikuwa mabingwa wa ligi hiyo na mwaka 1937, kama nilivyokujuza, huu ndio mwaka ambao Wydad walianzishwa na mwaka huo pia ilikuwa ni katika harakati za ukombozi wa watu wa Morocco kutoka kwa ukoloni wa Wafaransa ambao walikuwa wakilitawala ama wakilishika eneo lao. Lakini Wydad ni kujuze tu ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya upendo, yani love, tunaweza tukaita hivyo. Na hili jina lilitokana vipi? Yani ilikuwa vipi Wydad? Ni kwamba jina hili liliweza kutajwa na moja kati ya washiriki wa kikao Cha kuanzishwa kwa klabu hii, ambaye yeye alitoa jina hili kutoka katika movie ya mwanadada ama mwimbaji maarufu na mwigizaji kutoka nchini Misri anayeitwa Umi Kulthum. Yeye alikuwa ameenda kuangalia movie katika nyumba ya jirani na akachelewa kwenye kikao, na alipofika akatoka na jina hili la Wydad, Kilatini ikiwa inatamkwa Wydad, ambalo lilikuwa jina la movie ya Umi Kulthum, mwigizaji kutoka Misri, na akatoka nalo hilo jina akalipeleka Wydad, na mpaka hivi sasa inafahamika kama Wydad Club Athletics. Watu wengi huita Wydad Casablanca, lakini ndivyo sivyo, kwani wao wanasema Wydad haipo kwa ajili ya wakazi wa jiji la Casablanca tu. Wydad ipo kwa ajili ya Wamoroko wote, na ndio maana wao hupenda kuitwa Wydad Club Athletics na sio Wydad Casablanca. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kuenjoy mazoezi na endelea kufuatilia PMTV. Kesho tutakuwa nawe bega kwa bega kabla ya mchezo na baada ya mchezo kujuza yale yote ambayo yatajiri katika mchezo huu wa Wydad Club Athletics wakiwa katika ardhi ya wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya uga wa dimba la Benjamin Mkapa.